Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 16 ya mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo yanatualika kuwa wachungaji wema kwa mfano wa Kristo. Hivyo leo tuombe neema ya kuwa wachungaji wema kwa mfano wa Kristo, na tuombe msamaha pale tuliposhindwa kuwa wachungaji wema kwa mfano wa Kristo. Somo letu la kwanza natoka kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 6.
Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa maana hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu: mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote zilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana. Tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme. Atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Katika siku zake Yuda ataokolewa, na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili: Bwana ni haki yetu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la pili ni waraka Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya ya 13 hadi ya 18.
Katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Naye akiisha kuuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwa wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Marko. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako e Bwana. Marko sura ya 6 aya 30 hadi ya 34. Mitume walikusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote waliyoyafanya na mambo yote waliyoyafundisha. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, na wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu toka miji yote, wakatangulia kufika. Naye aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, somo la kwanza linaonyesha uongozi mbaya wa wachungaji wa Israeli, na Mungu anaahidi kulichunga yeye mwenyewe kundi lake. Nabii Yeremia alifanya utume katika kipindi kigumu baada ya mfalme Yosia Kuuawa katika vita, mwanaye Yehoyakimu akarithi madaraka. Utawala wake ulikuwa ni mbaya tofauti na baba yake. Mtawala huyu alishindwa kuwaongoza watu katika njia ya Bwana. Badala yake, haki ilitoweka, rushwa ikatawala, wanyonge walionewa na kunyanyaswa, anasa zikazidi hasa kwa viongozi. Wafanyakazi hawakupewa ujira wao, matajiri walipewa upendeleo na kuendelea kuwanyonya maskini. Hali hii ilipelekea machafuko katika nchi na kuchukuliwa mateka. Hivyo Mungu anamtuma nabii Yeremia, na kwa kinywa cha nabii Yeremia anaahidi kuwakomboa watu wake. Kwanza kuwatoa utumwani, pili kumleta mchungaji mwema ambaye ni Yesu Kristo. Tumesikia Mungu kwa kinywa cha nabii Yeremia anasema atamchipushia Daudi chipukizi ambaye ni Yesu atakaye waokoa watu, ambaye anatoka katika ukoo wa Daudi. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili tunaona kutimia kwa ahadi ambayo Mungu ameahidi katika somo la kwanza kupitia kinywa cha nabii Yeremia kwamba atamchipushia Daudi chipukizi, na ili chipukizi ni Yesu ambaye ni mchungaji mwema. Yesu mchungaji mwema, baada ya wanafunzi wake kutoka utume na kutoa ripoti kwake, anawaonea huruma, kwani walikuwa wamechoka. Hivyo anawaamuru waende faragha ili wapumzike. Pia Yesu mchungaji mwema anawaonea huruma kondoo ambao hawakuwa na mchungaji, akaanza kuwafundisha mambo mengi. Injili ya Marko sura ya 6 aya 34. Na katika somo la pili tunaona Yesu mchungaji mwema kwa njia ya mateso yake msalabani na kumwaga damu yake azizi ameondoa kiambaza kilichokuwapo kati ya Wayahudi na watu wa mataifa. Kiambaza hicho ni kutochangamana kati ya Wayahudi na watu wa mataifa. Hata hekaluni watu wa mataifa walikaa sehemu yao, hawakuchangamana na Wayahudi. Mchungaji mwema lazima aondoe changamoto za watu wake. Hivyo Yesu aliondoa kiambaza hicho kwa njia ya mateso na kumwaga damu yake azizi, kwa njia ya kuziondoa sheria kandamizi kwa watu wa mataifa. Hivyo hatupaswi kunyanyasana wala kubaguana wala kuoneana. Ndugu wapendwa, kupitia masomo yetu ya leo tutatafakari mafundisho matatu. Fundisho la kwanza ni kwa namna gani tumekuwa viongozi wabaya. Fundisho la pili, sifa za mchungaji mwema, na fundisho la tatu, matokeo ya kuwa mchungaji mabaya ni yapi. Fundisho la kwanza tunaanza kulitafakari ni kwa namna gani tumekuwa viongozi wabaya, na fundisho hili tunalipata katika somo la kwanza. Katika somo la kwanza, Mungu anaonyeshea kidole viongozi wabaya kwa tabia zao zifuatazo. Mfalme Yehoyakimu na wenzake walifanya makosa yafuatayo. Walishindwa kusimamia haki za wanyonge, hivyo haki ilitoweka, rushwa ikatawala. Wanyonge walionewa na kunyanyaswa. Viongozi walipenda anasa. Mfalme alijijengea jumba la kifahari. Wafanyakazi hawakupewa ujira wao. Matajiri walipewa upendeleo na kuendelea kuwanyonya maskini. Hali hii ilipelekea machafuko katika nchi na kuchukuliwa mateka. Ndugu wapendwa, nasi tunapofanya makosa hayo tunakuwa hatuna utofauti na uongozi mbaya wa Mfalme Yehoyakimu na wenzake. Hivyo viongozi wote tunapewa nafasi ya kujitafakari. Je, tunasimamia haki za wanyonge? Je, tumekuwa watetezi wao? Je, hatujawa wabinafsi? Je, sadaka, zaka za Wakristo, je, tunazitumia vizuri? Mali, kodi za wananchi, je, hatuzitumii vibaya kwa anasa na starehe zetu? Je, wafanyakazi tunawapa ujira wao kwa wakati? Je, katika kuwaongoza watu tuliokabidhiwa, je, hatupendelei watu wa tabaka fulani ambao ni matajiri na wenye vyeo, na huku tukiwasahau maskini? Kama tunayafanya hayo, Mungu anatunyoshea kidole na sisi. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari ni sifa za mchungaji mwema. Katika somo la Injili linaelezea sifa za mchungaji mwema. Somo linazungumzia namna mchungaji mwema anapaswa kuwa. Kwanza kabisa anapaswa kuwa na huruma na upendo. Yesu mchungaji mwema, katika somo la Injili tunaona namna alivyokuwa na huruma na upendo. Wanafunzi wake walipotoka kufanya utume, walirudi kutoa ripoti kwa Yesu, kwani ndiye aliyewatuma. Yesu aliwaonea huruma, kwani walikuwa wamechoka na hawajapumzika siku nzima. Walikuwa wakizunguka kufundisha watu, kuwatakasa na kuwaponya, hivyo hawakupata muda wa kupumzika. Ndiyo maana Yesu aliwaambia waende faragha wakapumzike. Sisi viongozi tunapaswa kutafakari jambo hili.
Huenda tunawafanyisha kazi ngumu wafanyakazi wetu na hatuwapi hata muda wa kupumzika. Tunachojali ni faida tu. Lakini kwa Yesu mchungaji mwema haikuwa hivyo. Aliwaonea huruma akawaambia wakapumzike. Na yeye mwenyewe alienda kuwasaidia kufundisha wale ambao hawakuwa na mchungaji. Pia Yesu aliwaonea huruma kondoo ambao hawakuwa na mchungaji, akaanza kuwafundisha, kwani wanafunzi wake walikuwa wamechoka. Nasi wafanyakazi wetu wanapokuwa wamechoka, tuwaonee huruma, tuwape muda wa mapumziko. Mfalme Yehoyakimu hakuwaonea huruma wanyonge. Sifa ya pili ya mchungaji mwema ni kusikiliza shida za kondoo wake. Yesu mchungaji mwema alisikiliza shida za kondoo wake walioonekana kana kwamba hawana mchungaji. Lile kundi la watu walikuwa wanamfuata Yesu na wanafunzi wake, kwani walikuwa na kiu ya kusikiliza neno la Mungu. Yesu aliwafundisha neno la Mungu. Hawakuwa na kiu ya miujiza. Wakristo wengi siku hizi wana kiu ya miujiza kuliko kusikiliza neno la Mungu. Hivyo kiongozi mzuri daima atawasikiliza watu wake anaowaongoza. Atasikiliza shida zao na kuwasaidia. Mfalme Yehoyakimu hakuwasikiliza watu wake aliokabidhiwa. Hivyo alipoteza sifa ya kuwa kiongozi mwema. Mungu akaamua kumtuma mwanaye ambaye atawasikiliza watu na kuwasaidia. Sifa tatu ya mchungaji mwema ni ukimya na utulivu. Yesu mchungaji mwema aliwaambia wanafunzi wake waende faragha wakapumzike, kwani siku nzima walikuwa bize na utume, wakifundisha, kutakasa na kuponya. Hivyo Yesu alitaka waende faragha ili wapate muda wa kutosha wa kupumzika, muda wa ukimya, muda wa kutoa ripoti, muda wa kutafakari, ili waweze kuchota upendo wa kimungu na baadaye waende tena wakawashirikishe wengine tone la upendo. Yesu alikuwa anawafundisha namna ya kuwa wachungaji wazuri. Yesu alitaka wapate utulivu wa mahali. Wanafunzi wa Yesu walikuwa bize na utume, hawakupata utulivu na ukimya wa mahali. Ndio maana Yesu aliwaambia waende faragha ili wapate utulivu wa mahali, ili watafakari na kusali. Sala inahitaji utulivu wa mahali. Jambo la kwanza ukitaka kusali vizuri ni lazima kwanza kutafuta utulivu wa mahali, yaani sehemu unayosalia. Mahali hapo huenda ikawa ni kanisani, nyumbani, chumbani, msituni, mlimani, jangwani, mahali popote penye utulivu. Yesu mwenyewe kwa kutambua sala inahitaji utulivu wa mahali, ndiyo maana kabla ya kuanza utume alienda jangwani, sehemu yenye utulivu isiyo na usumbufu. Getsemani alijitenga na wanafunzi wake ili apate utulivu. Yesu daima alifanya maandalizi kabla ya kusali, alitafuta utulivu wa mahali. Hivyo mchungaji, kiongozi mwema, wakati fulani baada ya majukumu au kabla ya majukumu, ni lazima atafute utulivu wa mahali kwa ajili ya kutafakari na kusali. Yesu anawaambia waende faragha ili wapate ukimya wa akili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake waende faragha ili wapate ukimya na utulivu wa akili ili kuchota upendo kutoka kwa Mungu na kuwashirikisha wengine tone la upendo. Ukimya wa akili hutusaidia kufikiri vizuri kabla ya kutenda jambo fulani. Je, hili jambo ninalotaka kulitenda, je, litaleta furaha kwa Mungu, kwa jamii, familia, ndugu? Je, litaleta majeraha kwa Mungu, jamii, familia, marafiki? Je, linajenga au linabomoa? Je, litaleta aibu kwa wazazi wangu, kwa ndugu, kwa kanisa, kwa jamii na kwa mimi mwenyewe? Wakati mwingine tunatenda kwanza ndio tunafikiri. Tunajikuta mambo yameshaharibika. Tunajikuta tumeshawashirikisha wengine tone la uchungu badala ya tone la upendo. Hivyo mchungaji mwema ni lazima awe na utulivu wa akili katika kuamua na kutenda. Akili isipokuwa na utulivu, kuna uwezekano wa kuamua vibaya na kuwaumiza wengine. Akili ikichoka ni ngumu kufanya maamuzi sahihi. Hivyo lazima upumzike kwanza ili akili iwe na utulivu. Pasipokuwa na ukimya wa akili, tutamjeruhi Mungu, tutalijeruhi kanisa, tutawajeruhi wenzetu, tutawajeruhi wahitaji, maana tutatenda pasipo kufikiria. Mfalme Yehoyakimu alikosa utulivu wa akili katika kuamua na kuwaongoza watu wake. Badala yake aliwashirikisha tone la uchungu badala ya tone la upendo, hasa kwa maskini na wanyonge. Yesu alitaka waende faragha ili wawe na ukimya wa moyo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake waende faragha ili wapate ukimya na utulivu wa moyo na wachote upendo wa kimungu katika mioyo yao. Ili kuwashirikisha wengine tone la upendo, tunahitaji ukimya wa moyo. Yesu alitaka wajitathmini, je, Mungu yupo katika mioyo yao au wamempoteza kwa dhambi?
Nasi baada ya utume lazima tuwe na utulivu wa moyo ili tujitathmini katika utume ambao umeufanya siku hiyo. Je, haujampoteza Mungu kwa dhambi? Je, Mungu alikuwa yupo pamoja nawe? Mungu huongea nasi kupitia mioyo yetu, na hili hufanyika wakati wa ukimya na utulivu wa moyo. Hivyo tunapaswa kumsikiliza Mungu kupitia mioyo yetu. Tumpe Mungu nafasi ili aongee nasi kupitia mioyo yetu. Bila utulivu wa moyo hatutasikia sauti ya Mungu. Hivyo Yesu aliwaambia wanafunzi wake waende faragha ili wapate utulivu wa moyo na waweze kuchota upendo wa kimungu. Yesu aliwaambia waende faragha ili wawe na ukimya wa masikio. Yesu aliwaambia wanafunzi wake waende faragha ili wapate utulivu wa masikio, kwani siku nzima walikuwa wakisikia mengi, shida za watu, na huenda pia walisikia yasiyofaa. Sasa Yesu anawaalika waende faragha ili wawe na utulivu wa masikio ili wamsikilize Mungu. Ili kuwa wachungaji wema ni lazima tuwe na ukimya wa masikio. Yesu kwa masikio yake alisikia shida za watu na akawasaidia. Tunapaswa kujiuliza, je, masikio yetu yanapenda kusikia nini? Je, yanapenda kusikiliza neno la Mungu? Je, yanapenda kusikiliza habari njema? Je, yanapenda kusikia sauti ya Mungu? Au ni masikio yanayopenda kusikiliza umbea? Au ni masikio yanayopenda kusikiliza matusi? Au ni masikio yanayopenda kusikiliza mambo ya kidunia zaidi kuliko mambo ya kimungu? Adamu na Eva walitenda dhambi kwa sababu walimsikiliza Shetani. Bikira Maria alitenda mema kwa sababu daima alimsikiliza Mungu. Katika dunia hii tunasikia mambo mengi. Tusikiapo tunapaswa kuchuja yepi ni mapenzi ya Mungu na yepi siyo mapenzi ya Mungu. Na tutaweza kuchuja endapo tutakuwa na utulivu wa masikio. Yesu anawaambia wanafunzi wake waende faragha ili wapate ukimya wa macho. Yesu kwa macho yake aliwaona watu wenye shida akawasaidia. Wanafunzi wa Yesu siku nzima ile katika utume wao waliona mengi. Sasa Yesu anawaalika wawe na utulivu wa macho. Ili tuweze kuwa viongozi wazuri ni lazima tuwe na ukimya wa macho. Tujiulize, macho yetu yanapenda kuona nini? Je, yanapenda kuona uzuri wa Mungu? Je, yanapenda kuona uzuri wa uumbaji na kumtukuza Mungu? Je, yanapenda kuona vitu vitakatifu? Au ni macho yanayopenda kuangalia picha mbaya? Au ni macho yanayopenda kuangalia uovu? Ndugu wapendwa, tukitaka kumpendeza Mungu, tuache kuangalia vitu vinavyopelekea tutende dhambi. Haiwezekani kusema tunampenda Mungu kwa mioyo yetu yote na kwa akili zetu zote, na wakati hatuna utulivu wa macho. Macho yetu yanapenda kuangalia vitu vinavyotupelekea tutende dhambi. Hivyo tuache kutazama mambo yanayotusababisha tutende dhambi. Wakati mwingine tunatenda dhambi kwa sababu tunapenda kutazama mambo yasiyompendeza Mungu, na mambo hayo yanatupelekea tutende dhambi. Yesu anawaambia wanafunzi wake waende faragha ili wapate ukimya na utulivu wa ulimi. Wanafunzi wa Yesu siku hiyo kwa ulimi wao waliwafundisha watu habari njema. Sasa Yesu anawaalika waende faragha ili wapate utulivu wa ulimi. Ili kuchota upendo wa kimungu ni lazima tuwe na ukimya wa ulimi kabla ya kuongea jambo fulani. Ili kuwashirikisha wengine tone la upendo ni lazima tuwe na ukimya wa ulimi. Kila mmoja anapaswa kujiuliza, je, ulimi wako unapenda kuongea nini? Je, unapenda kuongea mapenzi ya Mungu? Je, unapenda kumtukuza Mungu? Je, unapenda kuongea ukweli? Je, unapenda kuwapa matumaini watu wasio na matumaini? Je, unapenda kuongea maneno ya faraja? Au umekuwa ni ulimi wa kuongea umbea? Au umekuwa ni ulimi wa kusambaratisha wanajumuiya, kusambaratisha marafiki? Au umekuwa ni ulimi wa kusambaratisha wanandoa? Au umekuwa ni ulimi wa kujeruhi wengine? Au umekuwa ni ulimi wa kukatisha wengine tamaa? Au umekuwa ni ulimi wa matusi? Unapotumia vibaya ulimi wako, maana yake unawashirikisha wengine tone la uchungu kwa kupitia ulimi, na unakosa sifa ya kuwa kiongozi mzuri. Ili tuweze kuchota upendo wa kimungu na kuwashirikisha wengine tone la upendo, ni lazima tuwe na ukimya wa ulimi. Tupende kuongea mambo yanayomhusu Mungu, tupende kumtukuza Mungu. Ndugu wapendwa, Yesu anawaambia wanafunzi wake waende faragha ili wapate muda wa kupumzika. Ili tuweze kuchota upendo wa kimungu na kuwashirikisha wengine tone la upendo kwa ufanisi, ni lazima akili iwe haijachoka. Ndiyo maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake waende faragha ili wakapumzike. Yesu anawaamuru wasimamishe shughuli zao ili wapumzike, kwani siku nzima walikuwa bize na utume kuwahubiria watu habari njema, kutakasa na kuponya. Hivyo ni dhahiri kwamba walikuwa wamechoka. Nasi ili kutimiza vyema majukumu yetu, tunapaswa kupata muda wa kutosha wa kupumzika walau masaa 8 kwa siku. Usipopata muda wa kutosha wa kupumzika, vinginevyo utashindwa kuwahudumia vyema watu, kwani akili inakuwa imechoka. Hata ukienda kanisani kumwabudu Mungu utaanza kusinzia, kwani akili imechoka, na hivyo utashindwa kuchota upendo wa Kristo. Faida ya kupumzika ni kwamba utatekeleza vizuri majukumu yako kwa ufanisi, kwani akili yako inakuwa haijachoka. Pia utasali vizuri. Kila mmoja na ajiulize, je, unapata muda wa kutosha wa kupumzika ili utekeleze majukumu yako kwa ufanisi, ikiwa ni pamoja na kumtukuza Mungu? Yesu anawaambia wanafunzi wake waende faragha ili wapate muda wa kutafakari na waweze kuchota upendo wa kimungu. Mungu anataka tuwe na muda wa kutafakari huruma yake, upendo wake, uhusiano wetu na yeye, uhusiano wetu na watu wengine. Tutafakari, je, umetimiza vyema majukumu? Je, hujamjeruhi Mungu? Je, hujawajeruhi wengine? Kila siku inapoisha lazima utafakari ili umshukuru Mungu kwa mema aliyokutendea na kuomba msamaha pale ulipomjeruhi Mungu na wengine kwa matendo yasiyofaa. Kwa matendo yasiyofaa. Maisha pasipo kutafakari, hutajua mema ambayo Mungu amekutendea, hutajua upendo wa wenzako. Bila kutafakari, hutajua kama bado upo na Mungu. Bila kutafakari, hutajua kama umewashirikisha wengine tone la upendo au tone la uchungu. Hivyo mchungaji mwema lazima awe na muda wa kutafakari juu ya yale aliyoyatenda. Yesu anawaambia wanafunzi wake waende faragha ili wakatoe ripoti juu ya utume waliofanya. Nasi kila siku inapoisha, Mungu anatudai ripoti ya siku. Hivyo kila siku lazima utafute muda wa ukimya kumrudishia Mungu ripoti, Mungu aliyekutuma. Ni kawaida mtu akikutuma jambo fulani, ukirudi lazima utoe ripoti. Nasi Mungu anatudai ripoti. Unapotoa ripoti ndipo utagundua ripoti yako ni nzuri au la, na kama chafu unapaswa kuirekebisha. Ili kutoa ripoti unahitaji kutafakari katika hali ya ukimya. Ni katika kutoa ripoti mtu huchota upendo wa kimungu na hupata nguvu ya kwenda kuwashirikisha wengine tone la upendo. Hivyo mchungaji mwema lazima atoe ripoti kwa yule aliyemtuma kuchunga kondoo wake. Sisi tumetumwa na Mungu, hivyo lazima daima tutoe ripoti kwa Mungu, na Mungu anatutuma kupitia binadamu wenzetu, kupitia viongozi. Hivyo ni lazima kutoa ripoti kwa wale ambao wametutuma. Hivyo ili tuwe wachungaji wema ni lazima tuchote upendo wa Mungu kwa njia hizo njia zote, na twende kuwashirikisha wengine upendo ambao tumeuchota kwa Mungu mwenyewe. Ndugu wapendwa, fundisho la tatu tunalotafakari ni matokeo ya kuwa mchungaji mbaya. Kwanza kabisa, kuangamiza kondoo, taifa. Yehoyakimu aliangamiza taifa la Mungu kwa sababu ya uongozi wake mbaya, ikapelekea watu kwenda utumwani. Hivyo kiongozi yoyote mbaya, badala ya kuwachunga kondoo wake vizuri, atawaangamiza kondoo wake kama mfalme Yehoyakimu. Matokeo ya pili ni misukosuko. Kiongozi mbaya hupelekea misukosuko kwa watu wanaowaongoza. Misukosuko yote walioipata utumwani Babeli ni kwa sababu ya uongozi mbaya wa Yehoyakimu. Hivyo mtu mmoja anaweza kusababisha misukosuko, mateso na mahangaiko kwa watu wengi. Hii ni kwa sababu wachungaji wabaya hawana huruma na upendo, hawana muda wa ukimya na utulivu katika kutenda na kuamua. Matokeo ya tatu ya kuwa mchungaji mbaya ni kukataliwa na Mungu. Mungu alimkataa Yehoyakimu na kuahidi kumtuma mkombozi ambaye atatoka katika ukoo wa Daudi. Pia Mungu alishawahi kumkataa Shebna, kumkataa Sauli kwa sababu ya uongozi mbaya. Mungu mwenyewe analichunga kundi lake. Katika somo la kwanza, baada ya Mungu kumkataa Yehoyakimu na wenzake, Mungu mwenyewe aliahidi kulichunga kundi lake kwa kumchipushia Daudi chipukizi ambalo litawakomboa watu. Chipukizi hilo ni Yesu Kristo ambaye amekuwa mchungaji mwema. Hivyo viongozi, tunaposhindwa kulichunga kundi la Mungu, Mungu mwenyewe huchukua jukumu hilo. Hivyo leo tuombe neema ya kuwa wachungaji wema kwa mfano wa Kristo, na tumwombe Mungu msamaha pale tuliposhindwa kuwa wachungaji wema. Na ili tuwe wachungaji wema, lazima tuwe na huruma na upendo, tuwe na muda wa kusali na kutafakari, tuwe na muda wa kupumzika. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.